Wakulungwa, naombeni wakuu munipe nguvu. Mimi nimeshindwa. Nimeshindwa.
Tutakusaidia ila kwa sharti. Kwa sharti.
Sharti gani hilo Wakulungwa?
Unatakiwa utoe sadaka ya wanawake wanne kwetu sisi kila mwaka. Utakuwa na nguvu sana na hakuna atakayeweza kupambana na wewe kamwe. Toa sadaka ya wanawake wanne kila mwaka.
Wakuu, mtawezaje kufanya hivyo? Na wakati kipindi cha nyuma nimetoa sadaka za wanawake mpaka wanawake mtaani wananiogopa.
Kama unataka msaada wetu, hiyo ndio njia sahihi ya kukupatia nguvu. Inabidi utoe sadaka ya wanawake wanne kila mwaka, utakuwa na nguvu na hakuna mtu ambaye atakutisha. Utaweza kufanya chochote katika hichi kijiji na katika himaya yako.
Hamna shida wakuu, acha mimi nikapambane, nikatafute wanawake wa kuwatoa kafara. Wakuu, mimi ndo naenda hivyo.
Kakaangu anaonekana anapambana sana kukuangusha kipenzi changu.
Wewe muache kaka yako azidi kuhangaika, azidi kuneng'eneka, nitampelekea moto.
Na leo nimemuona ameenda katika misitu mikubwa ya Kishengweni kufanya ibada zake za kishirikina.
Anavyoonekana ni jasiri mno, lakini ni mwoga mno. Choma ndani.
Wewe ndo unajiita mchungaji Joseph?
Naitwa Ayubu Joseph, nimekuja katika kijiji hichi kutangaza injili ya Mungu.
Na ni nani amekupa ruhusa kufanya mkutano katika kijiji changu bila ruhusa?
Sijakuelewa unamaanisha nini kusema katika kijiji chako.
Mimi ndio mwenyekiti wa hichi kijiji. Yoyote anayekuja na kutoka lazima anione. Sasa nakuomba uondoke katika hichi kijiji haraka iwezekanavyo. Mpumbavu mkubwa wewe.
He, indoka kuya he.
Vipi bi mkubwa, kama unashindwa kutafsiri mambo kwa kuyaona, vipi kwa kuyasikia?
Hapana, nashangaa kukuona na mavazi ya marehemu baba yako.
Hakuna la kushangaa bi mkubwa. Unanishangaa mimi kwani ni basi la mvungi? Au ndio umenuna bi mkubwa, umekosa nyama? Nyama, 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 nyama. Nyama ya wachawi, nyama. Nyama ya mwanangu, nyama. Nyama, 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 nyama. Nyama ya wachawi, nyama.
Vipi Vaileti, mbona jibu langu hutaki kunipa?
Kila siku nakuwa nakufuatilia fuatilia.
Sio kwamba sikupendi Ndaya, ila mi naogopa, maana wake zako unaoa wanapotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Hapana. Sio kwamba mimi mwenyewe napenda. Hiyo yote ni mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu wapi wakati inasemekana unatoaga kafara?
Hapana, hao ni maneno ya watu. Usisikize maneno ya watu. Yaani kweli sura hii ukiona ni ya kutoa tu kafara. Usiwe hivyo basi. Nifikirie basi.
Upendo malizia, maana mabako ni dhahiri, nitakusimulia vile ukiwa mari ni baridi, afternoon asubuhi nitaganana na wewe mwenzako hoi hoi, wakupe.
Vipi ndugu yangu?
Shwari, nakwaje? Vipi?
Shwari, upo?
Nipo karibu kae.
Asante aisee. Ndugu yangu, nimekuja hapa kuna tatizo linanitatiza. Na imani unaweza ukanisaidia. Kama unavyofahamu huu ujio wa huyu mchungaji aliyokuja katika kijiji chetu umekuwa ni tatizo kubwa sana kwetu. Na pia sio mchungaji, kuna mganga ambaye alitabiriwa kuja katika kijiji chetu. Hivyo atakuja kuwa tishio sana kwetu na atatuangamiza sisi sote. Na ameshafika. Jana amenitokea na akanigea vitisho vikali. Akaniambia tuondoke kwenye hii maya. Lakini nimeongea na wakuu wangu, wameniambia lazima nitafute mwanamke ili nimtoe kafara, alafu aniongezee nguvu ili niweze kupambana na mchungaji pamoja na huyu mganga, ili tulinde himaya yetu ya kichawi iwepo mikononi kwetu.
Mganga, nimekuja kwako nina shida.
Hakuna shida, mtoto mrembo kama wewe, na wewe umekuja kwangu una shida.
Kwa hiyo yote niliyokuambia ndugu yangu, na mimi nishajaribu kutafuta mwanamke, lakini kila mwanamke ninayemfuata anakataa, alafu anasema eti mimi na sifa ya kutafuta wanawake alafu natoa kafara. Saidie basi wewe ndugu yangu, saidie basi kunitafutia mwanamke. Au wewe una dada? Saidie basi. Ngie dada yako bwana shemeji, Bwashe.
Hakuna shida, unaweza kueleza shida yako.
Mimi nina shida, biashara zangu haziendi vizuri, nikikopesha watu hawanilipi. Ndo kama hivyo, unaweza ukanitatulia tatizo langu?
Tatizo kama hilo kwa mtu kama mimi ni kitu kidogo sana. Je, utayaweza masharti yangu?
Nitayaweza mganga.
Sasa nataka ukaniletee sisimizi mwenye mimba. Huyo sisimizi tutamtengenezea dawa katika biashara zako na mambo yataenda fresh, yani yataenda kama kawaida.
Sasa mganga, mimi nampata pia sisimizi mwenye mimba.
Kwa sababu una nia na biashara yako, sisimizi si kitu kwako, sisimizi ni kakitu kadocho. Unaweza ukaenda, nenda, nenda, nenda. Kwenda, kwenda, kwenda. Kaniletee sisimizi mwenye mimba.
Asia, mbona kila siku nakwambia nakupenda hutaki kunielewa?
Hapana Ndaya, sio kwamba sikuelewi. Unajua mimi kitu gani naogopa.
Hamna, hayo ni maneno kama maneno mengine. Kwani ushawahi kuniona mimi kipara? Hizo ni story kama story zingine. Mimi sio mchawi na wala uchawi siujui. Naomba unifikirie kwa hilo.
Sawa.
Mwamba, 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 Yesu ndiyo mwamba.